Wewe ni Mungu, ni Mungu, wewe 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 waweza, wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza, waweza, wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza,
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe waweza,
Yesu waweza, wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza,
wewe
wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza,
wewe
wewe watosha, wewe
watosha Yesu,
wewe watosha, wewe watosha,
wewe
Baba watosha, wewe.
Asante kwa kuja.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Leo kama alivyotangulia kusema mtumishi wa Mungu kwamba leo ni siku ya tofauti, na utofauti huu unatengenezwa na wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hembu wakati huu naomba au nawasihi kwamba tuwepo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mioyo, mawazo yetu, ili Mungu atuhudumie kupitia mtumishi wake ambaye amemweka kwa ajili yetu. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Lazaro Joseph, natokea Chalinze. Mungu awabariki.
Ninapenda kumsimamisha Mchungaji Shirima kutoka kanisa la Neema la Uamsho Tegeta. Karibu tusalimie. Bunju. Samani Bunju.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu hoye. Yesu hoye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa Mwinjilisti Fred Shirima, nimeokoka na mpenda Yesu, nachunga kanisa la Neema Mungu Tanzania, niko Bunju A pale Mianzini. Haleluya. Karibuni sana.
Shukuru Mungu kwa sababu ya neema hii. Naitwa Mchungaji Samson. Niseme huduma hii imenisaidia sana. Bwana asifiwe. Imenisaidia sana, lakini nimshukuru Mungu kwamba kusanyiko la leo nimekuwa sehemu yake. Bwana asifiwe. Basi nimpe mama aweze kuwatambulisha.
Bwana asifiwe. Haleluya. Naitwa Pastor Rose Mrs. Samson, mume wangu ni huyu. Nimekuja na watoto wangu huko, watajitambulisha. Asante.
Wangapi tuko tayari kumwabudu Bwana? Tupo katika mlima wa maombi Tanzania tupo. Oh, tunamwona Mungu kwa viwango vya tofauti na vya juu sana. Mwasisi wake akiwa ni Nabii Kennedy Mwasumbi. Haleluya. Wewe unayenifuatilia mahali pale ulipo, tuungane pamoja tukimwabudu Bwana. Tunyoshe mikono yetu juu. Ni yeye aliyetuumba akatupatia na pumzi. Inatupasa tumsifu na kumwabudu. Inatupasa tumtukuze na kumsifu. Haleluya. Jiunganishe na mbingu wakati huu. Jiunganishe na mbingu.
Mahali hapa tuko kwenye mlima wako Bwana, tunakuabudu, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji, tunakuhitaji, tunahaja nawe, mwite Bwana, mwambie una haja nawe. Tunahaja nawe, tunahaja nawe, tunahaja nawe. Paza sauti yako, mwambie una haja na Bwana. Tunahaja nawe, tunahaja nawe, tunahaja nawe. Mwite Bwana, tunahaja nawe, tunahaja nawe, tunahaja nawe, tunahaja nawe, tunahaja nawe, tunahaja nawe, tunakuhitaji leo, tunakuhitaji. Shuka na nguvu zako Bwana. Tunakuhitaji Bwana asubuhi ya leo, tunakuhitaji Bwana,
Fungua malango ya mbingu, inyeshe,
tunakuhitaji Mungu mzima, tunakuhitaji Jehova Shammah, tunakuhitaji Mfalme, tunakuhitaji Mfalme, tunakuhitaji Mfalme.
inyeshe, fungua malango
Asante Bwana, asante Mungu wa
inyeshe, inyeshe, fungua malango ya mbingu, inyeshe, inyeshe, fungua malango ya mbingu, inyeshe, inyeshe, fungua baraka za mbingu, inyeshe, inyeshe, fungua baraka za mbingu, inyeshe, inyeshe, fungua malango ya mbingu, inyeshe, inyeshe, fungua malango ya mbingu, inyeshe,
Haleluya.
Bwana inyeshe,
Tamka kwa maneno ya kinywa chako, mwabudu Bwana wakati huu, mwabudu Bwana ukiandaa moyo wako kwa ajili ya kumtukuza
inyeshe, inyeshe.
Baba. Katika jina la Yesu, ni siku uliyoifanya Bwana, Utukufu. Nasi tuko hapa ili tukuletee utukufu wa sifa. Sifa ni zako, umesema hata zitoa awaye yote. Mungu, nasi tunakuletea sifa. Sante kwa moyo wa kila mmoja ulio tayari kukusifu, ili Mungu tukutane nawe kwa njia ya sifa. Rama saka. Sante Mungu, sante Mungu, sante Mungu. Ni wakati wa kusifu Mungu, ni wakati wa kumsifu Mungu, ni wakati wa kumsifu Mungu, ni wakati wa kumsifu Mungu. Hallelujah.
Piga vigeregere kwa Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Vigeregere kwa mtakatifu Yesu. Haleluya, haleluya. Tutakwenda kumsifu Mungu. Mwambie kiti, naomba uniache, nataka nimsifu Mungu. Haleluya. Siku ya furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa. Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka. Siku ya furaha ni leo, wakati wa wokovu ni sasa. Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi. Makofi ya kwa makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi, makofi kwa Baba, makofi, makofi kwa Yesu, makofi. Piga vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Siku ya furaha ni leo, wakati wa wokovu ni sasa. Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka. Siku ya furaha ni leo, Cheza kwa Yesu, haleluya.
Hallelujah.
Cheza kwa Yesu. Haleluya. Wapi vigelegele kwa Yesu? Haleluya.
Ndiyo Bwana.
Cheza kwa Yesu. Milele, milele.
Ndiye
Milele, milele.
Milele ndiye.
Milele kwa Yesu.
Milele ndiye.
Milele, milele.
Milele ndiye.
Milele kwa Bwana.
Milele ndiwe.
Milele, milele.
Milele ndiwe Bwana.
Tunachezaga kwa Yesu wetu, tunachezaga. Tunacheza kwa Yesu, tunachezaga. Tunacheza kwa Yesu wetu, tunachezaga.
Pokea sifa utukufu Bwana unastahili. Pokea sifa utukufu Bwana unastahili. Pokea enzi na heshima Bwana unastahili. Haleluya. Pokea sifa na shangwe. Haleluya. Inua Bwana. Pokea heshima utukufu Bwana unastahili wewe. Pokea enzi mamlaka Bwana unastahili wewe. Pokea sifa utukufu Bwana unastahili. Pokea sifa utukufu Baba unastahili.
Pokea sifa utukufu Bwana unastahili.
Pokea sifa heshima Bwana unastahili.
Pokea sifa Bwana unastahili.
Inua mikono Pokea sifa utukufu Bwana unastahili.
Pokea sifa utukufu Bwana unastahili. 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 Unastahili.
Vigelegele. Ndiyo Bwana, utukufu ni wako.
Haleluya.
Heshima na enzi ni vyako. Hakuna kama wewe.
Haleluya.
Pigia Bwana vigelegele vya shangwe. Haleluya. Ndiyo Bwana. Unastahili, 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 unastahili,
Enda kuomba kila kitu ambacho mtumishi wa Mungu hapa anatuongoza, lazima tuerevuke kutoka kwenye usingizi, tufunguke. Na tunapoomba hivi ninavyowaambia, adui alikuwa anaminya kila upande. Vyombo hivi sio kawaida yake. Mpigaji huyo ni injinia na waimbaji hawa ni waimbaji wazuri, lakini angalia, huko anapeleka kule na huko anapeleka kwa. Hatumlaumu mtu, tumemkamata mwizi wetu na hatalipa mara saba. Kuanzia leo tumemkamata mwizi anayetaka kuondoa fahamu za watu, anarejesha mali zako na vitu vyote vilivyopotea vinarejea. Na wale waliokuahidi kukununulia uwanja wa kanisa watakamatwa kwa pingu, walete hela wanunue. Wale waliosema watakujengea kanisa watakuja. Wale waliokuzuilia baraka kwenye mji wako wataletwa kwa lazima. Pokea neema ya
Kristo katika mlima huu. Pokea neema ya Kristo katika mlima huu. Wale maadui zako watajisalimisha suni mapema iwezekanavyo, watajisalimisha. Twende tukainue. Hatutaki mbingu inyamaze, tunataka kuona. Tumeomba juu ya hilo, tunamkabidhi mtumishi wa Mungu dakika hizi chache. Tunakwenda kuomba ombi ambalo atatuongoza, atatuelekeza kwa upana kwa dakika hizi chache, alafu kisha tuvuke. Lakini nimeshika maiki nikata niwaambie hivi, wiki ya leo ni wiki ya 12. Haya ya. Wiki ya leo ni wiki ya 12. 12 ni utaratibu wa kimungu. 12 ni wanafunzi 12. 12 ni namba inayoongea. Na huduma ya Tanzania Itubu tangu tulipoanza huwa tunapata sisi message kwa namba, na Bwana amekuwa akisema kwa namba mara kadhaa, na namba ya leo tunapata mitume na huduma zote mtoto tano zinathibitika katikati yetu.
Makofi kwa Bwana Yesu, maana yuko mahali hapa. Haleluya, haleluya. Mtumishi wa Mungu anasema leo ni wiki ya 12, na katika huduma hii Mungu amekuwa akiongea kwa namba 12. Pia ni miezi 12 ya mwaka. Kila kilichofanyika kwa muda wa miezi 10, kwa hii wiki 12, ina maana nimekamata mwaka mzima katika jina kwa habari ya mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Na ilitokea tena Bwana Yesu, wakati Bwana Yesu amezaliwa, wale mamajusi walipoiona ile nyota ya Bwana Yesu, unajua wako wanaosoma nyota, wako wanaangalia katika anga, wako wapiga faraki. Katika kitabu cha Isaya anasema wao kazi yao kuangalia katika anga, wanasoma kuna kitu gani katika mwezi huu, katika mwaka huu kuna kitu gani kinatendeka. Wanaposoma wanapanga majeshi yao kuja kinyume chao. Na wale wasoma nyota, wale mamajusi walipoenda kwa mfalme akasema, sisi tumeiona nyota ya kifalme, yuko wapi mfalme aliyezaliwa? Mfalme alipofanya uchunguzi akawaita wanaojua Torati, wazee, akawaita wakasema, ndivyo, kuna maandiko yamezungumza hivi. Unajua, ili sasa yule mtoto ambaye ni mfalme ambao mamajusi wamemuona, ili yule mtoto auawe, ikaamliwa watoto wote kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka miwili, kuanzia 0 mpaka miaka 2 wauawe, ili tu Yesu auawe ndani yake. Lakini ashukuriwe Mungu, alikuwa na njia mbadala. Haleluya! Alichokifanya Mungu, akaongea na baba yake Yusufu, Yesu akamtorosha Yesu. Ndivyo tunachokwenda kukifanya dakika hizi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ili kusudi ndani ya mtumishi wa Mungu halitauawa kwa jina la Yesu. Ikiwa mtumishi wa Mungu hakuna kitakachomdhuru, maana waombaji tunaenda kuomba asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Haleluya! Kwa ufahamu huo, ninakuomba mtu wa Mungu muombaji, simama kwa miguu yako. Tunapokwenda kufanya vita, tunapokwenda kumkabidhi mtumishi wa Mungu mikononi mwa Mungu, tunakwenda sisi ni wafalme. Biblia inatuambia tena ni makuhani. Kuna eneo tunasimama kama makuhani, tunaomboleza, tunamsihi Mungu, tunasimama palipobomoka kwa ajili ya kile tunachokiombea. Na kuna kipindi sasa tunasimama kama wafalme. Mfalme, Biblia inasema neno la mfalme lina nguvu, na mfalme kazi yake ni kutoa amri. Mfalme kazi yake anasema na inakuwa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika kile kitabu cha Mwanzo, Mungu alipomuumba mwanadamu akamwambia aende akatawale. Haleluya. Samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama katika nchi. Mungu akatupa kutawala anga, akatupa kutawala nchi, akatupa kutawala bahari. Haleluya. Tunaenda kusimama Watu wa Mungu, hata kama ni kwa dakika chache, amini tumepatana. Anasema wawili watatu wakikubaliana katika jambo lolote duniani, hakuna namna mbingu itakataa. Wakilifunga lolote duniani, mbingu na yeye itasema yes, mfalme duniani umefanya. Tukilifungua duniani, mbingu itasema yes. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Anasema ninyi nimewaweka kuwa walinzi, msiniache nikae kimya hata nitakapofanya imara Yerusalemu. Na maana tukikaa kimya na yeye anakaa kimya Mungu, tukifungua sauti zetu na yeye anafanya. Haleluya, tumepatana. Haleluya, tumepatana. Tunaenda kumwambia Farao, tunaenda kumwambia Herode, kwa namna yoyote Farao wa taifa la Tanzania, Herode wa Tanzania, ikiwa umekodisha majeshi, ikiwa kuna watawala kutoka nje ambao wanasema Tanzania unakwenda wapi, tunaenda kusimama kama watawala, tunasema kwa jina la Yesu, yule Mungu aliyefanya kwa Musa, yule Mungu aliyefanya kwa Bwana Yesu, anafanya kwa mtumishi wake katika majira haya, katika jina la Yesu. Haleluya. Sema Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, katika mlima huu ulioinua kwa ajili ya kusudi lako kwa taifa la Tanzania, siku ya leo ikiwa ni wiki yetu ya 12, tumekusanyika e Bwana, umetuleta e Bwana katika huu mlima, katika jina la Yesu. Ni wewe umetuleta, na wakati uwe Jehova, tunapokwenda kusimama kwa ajili ya mtumishi wako, mpakwa mafuta wako Nabii Kennedy Mwasumbi, kwa ajili ya mafuta uliyoachilia juu yake kwa taifa la Tanzania, tunakubaliana kama mtu mmoja kusema hapana kwa Herode, kwa roho ya Herode, kwa roho ya Farao, ya kwamba hili kusudi halitakufa katika jina la Yesu. Baba, utusikie asubuhi ya leo sauti yetu tunapoisikizisha mbele yako, utusikie kama mtu mmoja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Twende sasa, hebu simama sasa, anza kuomba, sema kwa jina la Yesu. Mtu wa Mungu, paza sauti yako, maana tazama majeshi ya malaika elfu nyingi yako mahali hapa. Tazama mahali hapa, Yesu mjumbe wa agano jipya yuko mahali hapa. Tazama mahali hapa, roho za waliokamilika ziko mahali hapa, zinasema ndio. Wale waliopiga vita wanasema ndio. O, roho ya Musa iko mahali hapa. Musa anasema ombeni kwa sababu ni kweli walitaka kuniua. Anasema ni kweli niliteswa, ni kweli, alafu nikapelekwa katika nyumba ya Farao nikatumikia pale, na tena Mungu akanitoa. Aliponitoa akanipeleka katika nchi ya mbali, ndipo akaniita ili nilitumikie kusudi lake la kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Musa yuko mahali hapa katika jina la Yesu, anasema ndio, anasema maana wao ni mashahidi, maana wao wako pamoja na sisi. Wakisema ndio ilitokea, wakisema ndio ilitokea. Yuko mama gani mahali hapa aliye kama Debora? Roho ya Debora iko mahali hapa, inasema mama kazana, mimi Mungu alinipaka mafuta nikasaidiana na Baraka kulikomboa taifa langu. Inakuhimiza wewe mama, mama kazana kwa jina la Yesu, mama changamka kwa jina la Yesu, maana tunachokifanya asubuhi ya leo ni kwa habari ya mtumishi wa Mungu, ya kwamba kusudi la Mungu juu ya mtumishi wa Mungu lazima lisimame, lazima lisimame, lazima lisimame. Simama kama mfalme, toa mamlaka, amri, amrisha sasa kila Farao, La Herode. Mwambie Mungu aliyefanya Musa akahifadhika, Mungu aliyefanya Yesu akahifadhika, yupo tena, maana yeye ni yeye yule jana na leo na hata milele, katika jina la Yesu. Oh, Musa mataifa yameanza kuona, ambao mataifa yameanza kuona, ambao maroho kutoka nje yameanza kuona, yanajipanga kwa ajili ya kushindana na hii kusudi. Hebu mtu wa Mungu, katika hii wiki ya 12 sema hapana, kama mfalme sema hapana, katika jina la Yesu. Kusudi la Mungu juu ya mtumishi wa Mungu lazima litatimia. Kusudi la Mungu juu ya huduma hii lazima litatimia. Mtu wa Mungu, haya ni majira, haya ni majira, majira yamewadia. Neno la Mungu linasema Bwana atende kazi, kazi yake kubwa sana. Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu ya kwamba mtumishi wa Mungu anahifadhiwa katika jina la Yesu. Zile roho, maroho ya Jezebeli katika jina la Yesu, maroho ya Herodia katika jina la Yesu. Hebu anza kuyafyeka fyeka, anza kuharibu, anza kuharibu, haribu nguvu zake, zile roho zinazowafuatilia manabii kuwavunja moyo, zinazowafuatilia manabii kuwakatisha tamaa, kuwaonesha wako peke yao, kuwaonesha kwamba hawafai, kuwaonesha kwamba watakufa. Kwa jina la Yesu, simama mtu wa Mungu kwa mamlaka. Tumepewa mamlaka. Biblia inasema nimewapeni mamlaka kukanyaga nyoka, kukanyaga nge na nguvu zote za yule adui. Hebu kanyaga, kanyaga kila nge ambao wanamfuatilia mtumishi wa Mungu kumkatisha tamaa kwamba huendi kokote, walioapa ya kwamba haendi popote. Simama kwa mamlaka jina la Yesu, kanyaga hata zile roho za kwao, roho za nyumba ya baba yake, kwa mama yake na kwa baba yake, zinazomwambia unakwenda wapi? Watu wa familia hii hatufanyagi hivyo, watu wa familia hii tunatumikiaga miungu, wewe unakwenda wapi? Hebu zitangazia kwamba Mungu wa mbingu na dunia ndiye aliyemtenga tokea tumboni mwa mama yake, na majira sasa yamewadia ya mtumishi wa Mungu kuenda katika awamu nyingine, katika kile ambacho Mungu amemwamini nacho kwa habari ya taifa hili, katika jina la Yesu. Endelea kushambulia zile roho zinazopingana na utumishi wake na wito wake na unabii wake. Ziambie kwa jina la Yesu, katika awamu hii huwezi, katika jina la Yesu. Hebu zishambulie, hebu ziamuru ya kwamba zinyamaze kimya, zinyamazishe kimya, zinyamazishe kimya. Mahali hapa majeshi ya malaika elfu nyingi wako kwa ajili ya kuchukua maombi yetu, kuweka katika kama uvumba na kupazisha mbele ya madhabahu ya Mungu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kwa habari ya mtumishi wako Jehova, katika majira haya, katika wiki 12 ulikuwa ukimwandaa, na sasa Bwana amekwisha kuiva kwa ajili ya awamu nyingine tena, kwa ajili ya kile ambacho Mungu kiko tena mbele ya taifa hili, hata katika majira haya ambayo kama taifa Mungu tumeingia katika awamu nyingine. Jehova mtakatifu, asante kwa sababu Mungu wa mbinguni unamlinda mtumishi wako. Asante kwa sababu Jehova, lile kusudi ambalo Bwana alizaliwa kulitumikia atalitumikia kwa ukamilifu katika jina la Yesu. Mwambie Bwana muinulie walinzi. Hebu mwambie Bwana amuinulie walinzi wa kimwili na kiroho. Hebu omba mtumishi wa Mungu. Mungu anajibu maombi, Mungu anasikia maombi na anajibu. Hebu muombe Bwana, mwambie Mungu tunakusii. Hebu msii Mungu amuinulie wasaidizi, amuinulie walinzi ambao watamlinda kimwili, ambao watamlinda kiroho. Hebu muombee mtumishi wa Mungu, maana pasipo maombi yako hawezi kufanya kile ambacho Mungu amemkusudia kukifanya katika taifa hili la Tanzania, katika jina la Yesu. Omba kwa habari ya wasaidizi, omba kwa habari ya walinzi, omba kwa habari ya watu watakaojitoa kwa ajili yake, Watakaojitoa kumtumikia, watakaojitoa kumtumikia. Omba kwa ajili ya wasaidizi, omba kwa ajili ya walinzi. Nenda mbele zaidi katika kuomba, katika kumwombea mtumishi wa Mungu. Omba kwa habari ya mke wake. Hebu msihi Mungu kwa habari ya mke wake, mwambie Baba, tunaachilia ubora ndani ya huyu mama. Hebu omba kwa habari ya mke wa mtumishi wa Mungu, omba kwa habari yake ya kwamba Jehova, mpiganie huyu.
Tanzania wenzangu, kwa dakika hizi chache au nyingi, kwamba katika taifa huwa Mungu anawaweka watu apendavyo yeye na anawainua watu apendavyo yeye na husimika mambo kwa wakati. Napenda kuendelea kumuinua Mungu tangu wakati wa kazi ya mnazi mmoja. Yesu amewasimamisha watu wengine kama marimbuko. Na pia si hivyo tu, ninambariki Mungu, kuna waliodaka wanakwenda kwa spidi. Napenda kutambua uwepo wa mtumishi wa Mungu Mrs. Ruhago, ambaye yeye amekuwa na kijiti amekikimbiza vizuri sana kwenye kanisa la EAGT na baadhi ya madhehebu mengine. Mpigie Yesu makofi kwa ajili ya hilo. Tunatambua kazi hiyo nzuri ambayo anaifanya, na uendelee kujiunganisha mahali hapa ili sisi tuendelee kuwainua. Tunapo huyu anaenda mashariki, huyu anaenda magharibi. Ni vizuri kutambua. Pia nitambue kwa ajili ya mumewe ambaye rafiki yangu Ruhago, kwa sababu kumruhusu mke atoke mara kwa mara si jambo rahisi. Mpe Mungu makofi. God bless you my friend. Ni jambo kubwa na zuri lenye kubariki. Ukishaona mume anamruhusu mke, ukishaona mke anamruhusu mume, ujue kuna jambo, sio jambo dogo, ni jambo la kumtukuza Mungu. Nitambue wapakwa mafuta wa Bwana, maaskofu kutoka Kigamboni, wote hawa ni wana Tanzania Itubu, mzee Rehabura pale na watumishi wa Mungu pale wote, na watumishi mlioko hapa, piga makofi kwa ajili ya wapakwa mafuta wa Bwana hawa na ambao wanafanya kazi na wako tayari kufanya kazi nami. Natambua uwepo wa kamanda ambaye ana mzigo pia wa wamama, mwanangu Rozi. Nafurahia, mpe Yesu makofi, yeye yuko tayari kusimama na wamama. Natambua utayari wake. Lakini pia nishukuru Mungu kwa ajili ya kumwona mtumishi wa Mungu mchungaji Ansira ambaye yuko hapa kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Nimemwona, mpe Mungu makofi. Asante mchungaji uliyemhamasisha. Huyu ni moja ya watumishi wa mwanzo kabisa wanaotambua tulikuwa tunakuja hapa ni matope kabisa, usione hivi, hapakuwa hivi. Yesu amepabadilisha. Mpe Mungu makofi makubwa. Lakini nitambue pia uwepo wa mtu muhimu sana kuwepo mahali hapa na kuendelea kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Wako watumishi wa Mungu wapo, tunawatia moyo, wote ni wa muhimu na mnafaa. Lakini pia nitambue uwepo wa mtumishi wa Mungu ambaye amekuwa ni mtu mzima, lakini pia amekuwa na bidii katika kuifanya kazi ya Mungu, katibu wetu mkuu Georgia. Mama huyu hakati tamaa, tunatambua uwepo wake kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Na pia tuendelee kutambua kamanda ambaye adui alitaka kukatisha uhai wake, lakini hatimaye Yesu amemtia moyo, anaitwa Aratupa, naye yuko katikati yetu, ni mpiganaji mzuri kabisa, na wengine wengi ambao mko mahali hapa. Mpe Mungu makofi makubwa. Wako wapakwa mafuta wa Bwana, nisingeweza kuwataja mmoja baada ya mwingine. Tunamwona pia mratibu msaidizi wa kanda ya Tanzania Itubu, Sifaheri, tunamuona mahali hapa. Tunatambua pia uwepo wake, ni msaidizi wa Askofu Tabejo. Mratibu wa kanda ya Mashariki Tanzania Itubu ni Askofu Tabejo, halafu msaidizi wake yuko pale, na yule aliyesimama kutoka Chalinze ni mratibu wetu wa mkoa. Jina la Bwana libarikiwe. Ninapenda nitambue uwepo wa wapakwa mafuta na wazee wa kanisa na wachungaji na wainjilisti mlioko hapo kwa uwepo wenu. Unajua, nimesikia kuambia hivyo kwa sababu kuna jambo Mungu alianza, ili tukilianza tuanze wote kwa pamoja, asiwepo aliye nje. Jina la Bwana libarikiwe. Nitambue uwepo wa Pastor Shirima, uwepo wa naibu katibu mkuu wa Tanzania Itubu Taifa, Bwana Shirima, Bwana Jimmy na watumishi wa Mungu wengi ambao mko hapa, waratibu wote. Napenda wote muwe ndani kwamba nimetambua uwepo wenu na wengine mliweko toka mwanzo. Jipigie makofi. Na wale watu watano waliobarikiwa hapa, Yesu awabariki. Nimetambua pia uwepo wenu. Nikazia macho. Hata wewe ambaye sikukutaja uko ndani ya gurudumu hili. Jisikie uko ndani ya gurudumu hili.
Nitambue uwepo wa mume wake, si akasema amemtaja mke wangu, mimi hajanitaja. Mke wake Samsoni, mke wa Rosi. Nitambue mwangalizi pia wa makanisa ya Neema Dar es Salaam. Kona watambua wote. Jina la Bwana libarikiwe. Shetani hana adabu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nitambue uwepo wa Amani na mke wake na watumishi wengine. Geuza macho yenu niwaambie. Lakini nitambue uwepo wa mtu wa Mungu muhimu ambaye mmemwombea, uwepo wa mke wangu Hilda. Simpige makofi hata kama mpende. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nikazie macho wapendwa na Watanzania wenzangu. Nimesikia niombe msamaha kwa yule ambaye alipaswa nimtaje lakini simtaji, sijamtaja, ila nimetambua uwepo wako. Wako tulioanza nao mbali, bila kumsahau mratibu wa mkoa ambaye pia amekuwa akifanya kazi vizuri kwa niaba na akisimama. Tunatambua uwepo wako na wale wa sisi wote tunatambua. Nikazie macho. Wazee, kama ndio nimeanza hivyo, ningeweza kukaa chini ndio niongea haya mkanielewa, ningekaa chini. Lakini munipe kibali tu nisimame. Kama nitaruhusiwa kukaa nikae, kwa sababu kila jambo lina wakati wake na muhula wake. Mimi rafiki yenu, ndugu yenu, mpendwa wenu, sitaji kuonekana wa maana kuliko wote, lakini kama Yesu ameniona hivyo atukuzwe. Ila nasema Mungu hafanyi jambo bila kufunulia watumishi wake. Napenda pia nimuinue Jehova kwa ajili ya mtu wa Mungu mmoja ambaye alikuwepo hapa, aliona maono makubwa jinsi gani Nabii Mwasumbi amepewa mkono wa shirika kwa nchi hii. Napenda nitambue uwepo wako mtumishi wa Mungu kwa kumtii Mungu kusema ule ujumbe mzito hapa. Hukukosea, alikuwa Mungu, hakukosea, aliongea kitu kizito sana. Na kama muda utakuwepo katika nyakati zinazowepo, aseme hakuja kufundishwa na mtu, mtasikia kwa masikio yenu, kama ni leo au Jumamosi. Lakini aliongea kitu niliogopa. Katika huyo alikuwa mtu wa tatu, mtu wa kwanza aliyesema hamjui, lakini yeye alikuja fafanua kwa upana mkubwa. Na ndio maana nimefurahi kwa maombi hayo ambayo mama umeongoza katika nguvu ya Mungu. Naomba niseme na wewe na mtoto wako na jamaa na mkeo na nyinyi mnaonisikia. Sikia. Mungu akishuka hapa ni dakika moja. Kama ulivyozaliwa pap, akatoka kijana wa kiume kama wewe, akatoka binti kama wewe, ndivyo ilivyo katika wiki ya 12 iko nguvu itateremka tu pap, kama ulivyozaliwa ndivyo utakavyochomolewa katika yale mambo yaliyokushika kwa muda mrefu sana. Praise in the name of living God. Ndio maana nimetambua uwepo wa wote, kwa sababu kuna jambo, mambo yaliyonitokea. Huenda nisiyamalize leo, lakini kwa sababu Jumapili, Jumamosi zipo, lakini acha nikwambie, kila Mtu kulipotokea jambo katika nchi aliweka masikio. Katika wakati niliopigiwa simu nyingi, leo ndio nawaambia wengine, ni wakati mheshimiwa marehemu alipo anasema sema amefariki kabla hajatangazwa rasmi, na baada ya kutangazwa kwa taarifa, nilikuwa wengine mnaonipelekea message huwa siwezi kukujibu kwa sababu message zilikuwa ni nyingi, sijawahi kupokea nyingi. Hata nilipokuwa Tanzania ITUBU sijawahi kupokea nyingi namna hiyo. Kwa siku message zilikuwa zinaingia 200, 250 message kwenye WhatsApp 1500 mpaka 2000 na kwa siku. Watu wanauliza, tuambie nabii hiki ni nini? Ndio nimeanza sasa. Tuambie nabii hiki ni nini? Na mimi nasema sitaki kuwa mmoja wa manabii wa uongo ambao wanaongea kitu hakitimii. Hapana, mimi namtaka Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, akisema kitu tunakifuata. Wakaniuliza, tuambie kilichotokea. Wewe ulituambia huyu ni mtoto wa watu. Je, kazi imeisha? Kila mtu aliandika kwa sura aliyoandika kwa siku 100. Nimepata message ndogo ni 100 na kwa hiyo nilikuwa zingine nikisoma nimechoka naziacha. Na mwingine anasema nimekusalimia, nimekutuma message, anasema sijasoma. Sasa utasoma saa ngapi message hizo na za WhatsApp 1000 na mpaka 2000? Kuna baadhi ya watu nikawaonyesha hapa akachoka 2000 na mwingine nimemwonyesha jana. Swali moja tu wewe anao kuandika, lakini ulikuwa na swali, ulihitaji kujua nini kimetokea na kwa nini kimetokea. Lakini atukuzwe Jehova, katika wiki ya 12 moja ya majibu kilichotokea utakipata hapa. Ulihitaji kujua, ulihitaji kufahamu, utakipata hapa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mbingu imekuwa wazi kuanza jambo jipya. Nilipoambiwa wiki 12 sikuelewa sana, lakini kadri tulivyoendelea ndipo Mungu akaanza kunipa fafanuzi. Wale walioonja wiki ya 11 wanafahamu ile wingu lililoshuka. Wangapi walikuwepo siku ile? Lile wingu wengi wamesema umehudumu, lakini hatujawahi kuona. Kweli si kweli mliokuwepo? Lilishuka wingu la ajabu. Mungu alikuwa anaonyesha vionjo vya ule utukufu ambao unapaswa utembee katika wingu la uamsho, lakini adui anajaribu kuzimisha ili watu wasipike kwenye level ya ile wingu la uamsho. Maana uamsho ukifika, hayo matatizo unayopitia hautapitia, yanamezwa ndani kwa ndani, maana nguvu ya Mungu inakuwa inafunika lile tatizo halionekani. Mungu akaanza kusema na mimi juu ya hizo wiki 12. Mwishoni, wakati majibu haya ambayo sasa tutakuwa nayo, moja ya majibu niliyoyapata, twende. La kwanza nikaambiwa, piga kelele na mbiu waeleze watu hawa. Ndio nimeanza hivyo. La kwanza nikaambiwa, waambie watu hawa, taifa hili nililichagua mimi na kuliwekea alama kuwa ni taifa ambalo nilisema na wewe kuwa ni Israeli wa pili, na taifa hili nimewekeza mali nyingi, na hizi mali nilizowekeza ni faida kwa siku za mwisho, ili kuwatoa watu na kuwapeleka mahali kwingine. Nikaambiwa utajiri ulioko hapa, ikiwa mfalme ataelewa na watawala wataelewa, huu utajiri ulioko wa Tanzania, musikie, huduma ya maombi ya uamsho ambayo sio dini wala sio dhehebu, inapaswa ishiriki keki ya taifa kwa kupewa support ya kupeleka ujumbe wenye nguvu kwa taifa lenu na kwa mataifa mengine. Unapaswa mshiriki keki ya taifa lenu. Kwa Mungu atakuwa akifunua dhahabu, madini ya kila aina, na inabidi waombaji muombe ifike mahali Taifa linapotoa sehemu ya 10 ya mapato ya nchi, yakasema haya yasaidie kazi za dini kuwapeleka mahali, 10% ya mapato ya taifa ni matrilioni na matrilioni na matrilioni. Na Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, mlima huu ndio unapaswa uchokoze mambo katika ulimwengu wa roho kwa kumwomba Mungu wa Ibrahimu wa Isaka. Maana hatutafuti fedha tukajenge ghorofa zetu, tunatafuta fedha kwa ajili ya kupeleka injili na watu wamjue Mungu wa kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa mpango wa Mungu tokea mwanzo, taifa hili litumiwe kwa uamsho wa siku za mwisho. Nikiwa Uganda miaka hiyo, alinithibitishia Tanzania ni Israeli wa pili, na mumeona vitu kwa wazi wazi vinavyoendelea kwenye nchi yenu vinaonyesha Tanzania imependwa na Mungu, hata kama ina maadui wengi, lakini imependwa na Mungu kupita kawaida. Kumbuka hii Tanzania ni moja ya nchi zinazosema tuko ulimwengu wa tatu, lakini ghafla kama ulivyozaliwa siku moja na utaondoka siku moja, ghafla ikageuzwa Tanzania ikaonekana iko ulimwengu wa kwanza kwa sababu ya kusikika msimamo uliokaa kwenye taifa lenu. Na kwa taarifa yenu, mtu yoyote anayetaja Tanzania, anayeiombea, mimi atakuwa rafiki yangu na niko tayari kukuunga mkono, kukuombea, kukusapoti, kwa sababu hicho kitu kimechorwa ndani ya moyo wangu. Utadhani mimi ndio niliyeumba, lakini Yesu amekichomekeza ndani. Kwa yoyote anayeomba ninamuona ni rafiki yangu wa ukweli, tena sio wa unafiki. Tena afadhali hata nisije kwenye dini yako, lakini ukaja kwenye mlima nitakuwa na wamana na utanifungulia mlango wa kuja kwenye dini yako. Unajua ni kwa nini mlima huu naomba Yesu awape tafsiri? Watu wanasema mti wenye matunda ndio unapigwa vita. Laiti mungefunguka mnaonielewa. Mahali hapa sio dini wala dhehebu, ni mahali alipopaweka Mungu kuwa msaada. Asante Roho Mtakatifu, nimepata neno. Mpe Yesu makofi. Nimepata neno jipya, nimepata neno jipya. Mpe Yesu makofi makubwa. Ongeza makofi kwa Bwana. Roho Mtakatifu ananiunganisha nipate kitu cha kuwasaidia maaskofu, wachungaji na watoto na wazee mlioko mahali hapa. Yule anayekuzuia usije kwenye mlima huu anakuua mapema, anaua huduma yako mapema, anakumaliza siku zako. Moja, haina tofauti na mtu yule anayesema anayemdharau baba na mama anapunguza siku zake. Na mimi nakwambia neno gumu au zito kwamba ukizuiwa kuja kwenye mlima wa Bwana unajipunguzia uwezo wa kutumika kwa viwango, unajipunguzia uwezo wa kuwa na maisha marefu, unajipunguzia uwezo ya biashara zako kulipa, unajipunguzia uwezo wa watoto wako kufanikiwa, unapunguzia uwezo wa kuwa na raha kwenye maisha yako unapokosa kuja kwenye mlima wa Bwana. Hiyo ni mbinu ya adui kabisa. Umekumbatia dini na ukabila na udhehebu, ukaacha mahali ambapo ndio kituo cha mafuta kikubwa cha kujaza mafuta ili gari lako liende. Unajaza visheri vya kona kona, unaacha sheri iliyo na mafuta ambayo hayana chenga, hayana madudu. Hapa ni sheri ya kujaza mafuta ya waenda mbinguni na wanaotaka kutumika sawa sawa. Hapa ndio kituo cha kujaza mafuta. Mpe Mungu makofi kama unanielewa naongea nini. Kwa wewe uliyeko kwenye mlima huu na kwenye kituo hiki, na wewe unayenisikia kwenye chombo cha habari uliko, tafuta kila njia ya mawasiliano, watafute wanaokuonyesha kwenye mtandao, watafute marafiki zako. Hapa ndipo mahali. Nikazie macho nikwambie kitu Roho ananiambia, ananikumbusha hiki sio kipya. Unajua anakumbusha nini? Nikazie macho, niliambiwa mlima wake utakapoinuliwa na kuhudhuriwa na watu kutoka madhehebu mbalimbali, na Mungu akiwa ameendelea kukaa katikati yenu, nikaambiwa atakachokifanya Mungu ataendelea kuachilia utukufu wake ambao hauna dhehebu lolote duniani linaweza kuwa na utukufu utakaoweza kuupata isipokuwa kwenye mlima wa maombi tu ndiko utaweza kupata utukufu wa kukuvusha ili uvuke. Na nikaambiwa inapaswa ifike mahali Wewe uliye mwinjilisti, uliye mchungaji, uliye mzee wa kanisa, uliye nabii, unapotaka kwenda kuhubiri Mwanza, unapotaka kwenda kuhubiri Musoma, unapotaka kwenda Songea, unapotaka kwenda Arusha, kabla haujaenda, nikaambiwa wao wanajiunganisha na mlima huu. Kule kukanyaga unapoanza safari, maana yake umeshawishi maombi ya kitaifa ya kufikia huko uliko, na utafanya miujiza mikubwa haujawahi kuona, maana utakuwa umejiunganisha na nguvu kubwa. Ni sawa na injini inayosukuma maji kwa nguvu sana. Mwenye masikio na asikie. Lakini la pili, kadri mlima utakavyoinuliwa juu, inapaswa wahubiri wote wanaotoka nje ya nchi, kabla hawajafanya semina Kimanzichana, niliambiwa lada hii, ikiwa watu wanafika hapa wenye hila, wakishaingia nchini na hii lada itamulika kwa wale watu wanaotaka kwenda kuhubiri walitoka nje, wanatakiwa tuwe na connection wao wanaombea hapa ili tuwachuje wanatuletea kitu kizuri au la. Na kama itaheshimika hivyo, nchi yenu itakuwa salama kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kama unanielewa, mpe Yesu makofi makubwa. Twende. Sikia, taifa hili ambalo Bwana amefanya mlima huu uwepo, na ndio maana tunakazana kuiweka kila mahali mikoani kote, kwa sababu ni mahali pa makimbilio. Panafanywa kama vile wana wa Israeli walipokosea, walipigwa kwa kung'atwa na nyoka. Walipokuwa wanamalizika wanazidi kufa. Kitu kilichotokea, akamwambia Musa yule mliyemwombea leo. Maana lazima mtu awepo msemaji kwenye taifa hilo au wasemaji. Akamwambia mpe wape majibu kama nitakapokupa majibu kilichotokea kwenye taifa lako. Akamwambia waambie wajibu kwamba waweke, tengeneza nyoka wa shaba, weka juu, yoyote atakayemtazama atapata uzima. Maana yake atakaye dharau hataendelea. Ndio maana nikasema kwamba asiyejiunganisha na maombi, utabakia na dini yako, utabakia na ukabila, utabakia na mahubiri ya mwaka juzi, utaabiri kwamba kwetu tunafanyaga hivi, mlifanyaga hivi, leo unafanya nini? Utabaki na hadithi na historia, kwa sababu utakuwa hauna kitu ndani. Sikia, lakini Mungu ameweka mlima wa maombi kama nyoka wa shaba, ili anayetoka mashariki, magharibi, kaskazini. Hata hilo daftari mnaloandika hamuandiki muwe washirika na kuwe na dini la Tanzania Itubu. Hapana, mnaandika ili kupata kujiridhisha kwamba tuna watu wa kutoka maeneo mbalimbali, ili tujue connection ya watu wanaojua kupata mafuta, ili muombewe sawa sawa. Lakini mahali hapa ni mahali sahihi kwa ajili yako na watoto wako na jamaa zako, kwa sababu ni mahali ambako Mungu anaweza kuleta majibu yako kwa staili ya ajabu. Hivi ninavyoongea katika wiki ya 12, mbingu wakati nasema Mungu, sasa leo utafanya nini? Leo viwete watatembea Mungu, leo viziwi watasikia, leo nini kitafanyika Bwana? Utafanya maajabu gani? Unajua niliambiwa nini? Nikaambiwa ndani ya miezi miwili kuanzia leo, kila aliyeniinulia macho yangu mimi nitakuwa nampandisha mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo tuna operation ambayo unapaswa uendelee kumdai Mungu ndani ya miezi hii mpaka tunapofika mwezi wa 4, mwezi wa 5, mwezi wa 5 tarehe 8 wenzetu kutoka mikoani watakuwa wanaingia hapa, ndipo tutatenga maelekezo ya kutosha wakati tunaungana watu wa Dar es Salaam ambao tunasimama tuliotendewa maajabu na Mungu, na wenzetu nao waliokuja kutoka mikoa yote watakuja tarehe 8 hapa. Tunaunganika kwa pamoja. Kuna cheche moja ambayo Yesu anataka ilipue ndani yako na ndani ya taifa la Tanzania, kwa faida yako na kwa faida ya huduma yako na watoto wako. Huduma hii haikuzuii askofu wako, haikuzuii mwenyekiti wa vijana wako, haikuzuii kuwa mwenyekiti wa taifa kwako, haikuondolei, ila inakupa nafasi ya kuwa mmoja wa kuinuliwa katika mipango yako hii iliyowekwa ya saa 3 Jumamosi mpaka saa 6. Leo itasogea kidogo kwa sababu ya mambo maalum, lakini hii iliyowekwa imewekwa ili hata mnaoenda kuhubiri Jumapili uje upate mafuta, uwe na upako. Unapoenda Jumapili wakuone ni mhubiri wa tofauti, sio yule mwenye hadithi madhabahuni unaleta mazingaombwe kila itwapo leo wewe.
Mmeua kondoo, mmeharibu kundi, mkahubiri mahubiri ya mwaka 2000 kila itwapo leo, mkapeleka habari ambayo sio sawa sawa, mkatafuta hadithi, maana hamkufunga wala mkuomba wala ukuwa na upako wa kuongea na watu. Umemhubiri mtu aliyekukwaza, ni kosa kubwa kumsema aliyekukwaza. Hali imekuwa mbaya, watu wameleta mazingaombo kwenye madhabahu, wanapigwa watu kupita kawaida. Kuna kumkemea mtu, lakini kuna kumpiga mtu. Ukishaandaa ujumbe unaomlenga mtu, hayo sio makemeo, ni kupiga. Lakini ukihubiri mahubiri akamkuta aliye na madhaifu, ni sawa sawa. Sasa watu ambao hawaombi, hawamchi Mungu, hawana hofu ya Mungu, hawamtafuti Bwana, wataleta mahubiri feki na yatakuwa ni uchawi. Utagombana na watu na watakukimbia tu, kwa sababu huna, ni mkavu kama mpunga ulioanikwa unataka kukobolewa. Hamna kitu, hata dalili za nguvu za Mungu hazionekani. Yesu akaona tengeneze nyoka wa shaba ambao kikanyaga hapo upate kitu cha kukuvusha, uwe na upako hata unapoongea na watu. Loko sekeyanda. Sikia, sikia, mahali hapa Bwana ana kitu kwa ajili yako na watoto wako na jamaa zako. Analo jambo, analo jambo. Ningie jambo lingine. Naambiwa adui amefanya kazi kubwa kukuzimisha, kwa maana ya kuzimisha ile neema ya uamsho iliyotokea kwangu ikatokea kwa Watanzania. Alafu amefanya mbinu ya kuzimisha, sio kwangu tu, hata kwako vimezima. Nilipokuja kwenye maombi hapa ndipo nikaanza kukumbushwa vile ambavyo watu wengi vimezimika vitu vya kiroho. Zimebaki taratibu na mila na makatiba yenu na miongozo yenu na makanuni yenu. Akija binti aliyelala kwenye maombi siku 5, kijana aliyelala kwenye maombi siku 5, akisimama kwenye madhabahu yako akahudumu dakika 5, kanisa likasimama, haumpangi tena, maana unaona atanyang'anya kanisa kwa sababu ana upako. Usipime ndugu, mtu yoyote ukikaa kwenye maombi hata kama ni mdogo, lazima uwe na upako wa kimungu, kwa sababu unakuwa na fellowship na Mungu. Lakini wewe unayekula ugali toka Jumatatu mpaka Jumapili, tarehe 1 mpaka tarehe 30 Januari to December, ukavaa mikoti mikubwa kama ya Mwasumbi, ukasimama mbele, utazunguka na pepo litakupiga na makofi. Utahangaika na biashara zitapanda mlima tu. Utajaribu kufanya kitu hakipo. Hey. Some basi hata andiko dogo, tutasema mambo mengine haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Basi kimbilia kwenye kufunga tu ili utoke mahali fulani unapopitia. Nikazia macho. Lakini atukuzwe Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Mwasumbi. Ameandaa mpango huu wa leo wiki ya 12. Anza kufurahi, maana hata wewe ambaye ulikuwa uombe umtafuti Mungu, leo unapandiwa mbegu ya kuomba na kunyanyuka, na shetani huta hata kuchezea tena, hata kugaragaza tena. Utapata neema ya kuwa mshindi. Mpige Mungu makofi kama unanielewa. Na wewe unayenisikia uliko na hapa, leo ni siku ya tofauti. Sikia, nimeambiwa kitu cha kushangaza. Kuna andiko nikaletewa, hatutasoma kwa sababu ya muda. Anasema ukimkamata mwizi atalipa mara ngapi? Sema tena, ukimkamata mwizi atalipa mara ngapi? Aha. Vilivyoliwa na madumadu na palale na nzige vinarejeshwa tena kwako. Piga kelele kama unaelewa Kiswahili. Kuna Mmoja hajanielewa. Unajua wakati naangalia hapa, wacha sasa niwaambie, kwa sababu hapa na babaika babaika, kwa sababu sikia, mambo niliyoyaona ni mazito kuliko ninavyoongea hapa. Nasikiliza antena ya mbinguni inaruhusu nilipue yote, inaruhusu niseme yote. Mambo antena yangu iliyoshika ni makubwa sana. Kwa taarifa yenu, huwa nikisimama hivi, neema nilionayo naletewa mioyo ya watu. Ndio maana nitasoma andiko hili, nitaongea kingine. Hivi ninavyoongea na ninyi, kuna watu ambao hata moyo wako naambia Yesu angerudi leo, wewe huendi. Maana anajua angerudi jana wewe hauko, angerudi juzi ile wewe haupo. Unajishuhudia hata kama umeshika mic unajijua. Hata kama umeimba jasho umekutoka unajijua. Amen. Hata kama ungetoa mabilioni ya hela unajijua kwamba Yesu akirudi huendi. Maana umekosea, hujatubu, hujarekebisha, hujamwomba msamaha mwenzako. Unajua dawa ya dhambi ni kutubu tu. Anajua hujatubu na hujarekebisha, Yesu angerudi leo hauondoki. Na hivi ninavyoongea, hata ule utumishi ulionao umegonga ukuta kwa sababu kuna mahali hapajakaa sawa. Basi wacha nifunguke kwa ruhusa ya Mungu. Ngoja nikwambie nilichokiona kwa ruhusa ya Mungu. Wacha nikwambie kwa taarifa yako na taarifa ya mbinguni, naambiwa hivi, asilimia kubwa ya watumishi mlio nao Tanzania na wengi waombaji hawaendi katika mpango wangu nilioupanga. Wanafanya vitu vya kwao wanavyovitaka wao. Na ndio maana Bwana ameamua kuleta nguvu kama vile ambavyo alileta nguvu ya Yesu ya kutuokoa bila kulipa gharama yoyote. Yeye ndiye akatulipia. Ndio maana ya hizi wiki tukaanza ya kwanza, tukaanza ya pili, ya tatu, ya nne. Nikaambiwa sasa yoyote atakaye kuwepo kwa leo hii, nguvu iliyoko hapa, hata wale mlio wagumu kuombana msamaha, nguvu iliyoko hapa ni ya kukuondoa pale ulipokwama na vitu vyako vinakufa, unanyanyuliwa na Jehova na kusogezwa mahali. Praise in the name of living God. Katakasekayana. Kuna mmoja anajielewi sawa sawa. Nasema iko nguvu ya kukutoa mahali ulipokwama. Unaishi kawaida kawaida, unatumika kwa uongo uongo, unawaogopa watu. Laiti Yesu angenipa ruhusa kuwasimamisha watu hapa, mungeshangaa. Unaongopa ongopa, unawakwepa watu, haumkwepi Jehova. Reko saya terebo sakayanda. Hey, Mungu si wa kuaibisha, lakini naona vitu vya kushangaza. Vile nilivyoviona kwa siri sasa naviona halisi sasa. Laiti Yesu angekufumua hapa, kuna mambo unaendelea nayo hayafai, hayapendezi. Ndio maana leo katika wiki ya 12 anza kuinuka moyo. Yesu ameamua kutoa kwenye shimo ulikokaa kwa muda mrefu, akusogeze mahali. Liko tangazo ambalo limetumwa, litangazwa kuanzia leo, ili upate neema, uponee kama kwa manusura, uponee huko na uweze kuvuka. Sikia, wachungaji, wainjilisti mlioko mahali hapa, wazee wa kanisa mnaoongoza kwa desturi na mila, ambao hata kazi haiende. Ngoja niwaambie leo, nataka niwaambie hivi leo, ukisema ujumbe aliohubiri nabii ni wa kweli, na kuomba Mungu unirehemu, pokea haya mambo Bwana, nibadilishe kuanzia utosha hata uwayo. Jamani, nasikia kulia machozi, kuna kitu nataka kuambia leo. Ukisema nimetambua uovu wangu, nimetambua dhambi yangu, nimetambua vitu haviendi, na nimetambua nimesababisha hali ikawe mbaya. Bahati mbaya, kuna wengine mmefanya hata huduma zenu zipigwe kwa sababu wakina Akani mko katikati yao, mna vitu ambavyo sivyo ndivyo mbingu navyoniambia. Sijaruhusiwa kuchoma watu hapa, lakini naviona vitu. Sikia, Bwana ananiambia niwaeleze kwa taarifa yako. Ukiwa utasema Mungu, nimeamini haya maneno ni ya kweli, naomba hapa nilipo naposikia chombo huko kwenye vyombo vya habari mnakosikia, na wewe unayenisikia kwenye kituo cha maombi hiki cha taifa, ukasema Baba nisamehe kutoka ndani ya moyo, Ni rehemu pumbavu wote kutoka ndani ya moyo. Na kuanzia leo naomba nianze na wewe. Nataka niwaambie ili mshike huyu ni nabii wa kweli au sio nabii wa kweli. Nimewapa miezi miwili kuanzia sasa mpaka mwezi wa 5, tarehe 8 tunapokea viongozi wote kutoka mikoani wanakuja kuungana na nyinyi. Tutakuwa pamoja na wao na nyinyi. Nataka nikwambie ndani ya miezi miwili ninayokupa wewe, unachofanya tu ni Jumamosi nikuja kumwambia Bwana umeniambia na mimi ndani ya mwezi huu nimekuja nimesema, unaondoka zako. Nikusema Baba mimi nimekuja, uliniambia utafanya. Nasema Mungu naye mtumikia mimi, kama moyo wako umeinuka hautakuwa kama ulivyokuwa mwanzo. Andika kwa herufi kubwa, hautakuwa kama ulivyokuwa mwanzo. Mradi umekiri kwa kinywa chako, Mungu atakunyanyua, atakuinua, atakusogeza, utaanza sura mpya. Maadui zako watakusogelea kukuomba msamaha. Walioahidi kukusaidia kujenga kanisa watakuja. Walioahidi kusomesha wanao hela watakupa. Watoto wako ambao walikuwa na kutukana tukana hawatakutukana tena. Naongea na mtu hapa. Ulikuwa hujui utasomeshaje watoto wako, fedha zinakuja. Utashangaa kazi hii ambayo iko ndani ya tarehe 20 na ngapi Yesu atakapotokeza mlango, utashangaa. Wewe na Mungu vizuri tu. Konoribisakayanda. Naongea na mtu hapa. Vilivyoliwa na madumadu na palale vinajileta wenyewe. Tulikuwa wako wako tumekuja, tulikuwa wako wako tumekuja, tulikuwa wako wako tumekuja, tulikuwa wako wako tumekuja, vinasukumana vinakuja. Ngoja nikwambie kitu kizito. Ngoja nikwambie kitu kizito. Ni kazi ya macho. Uliwahi kujiuliza mambo haya mawili? Jambo la kwanza, uliwahi kujiuliza wakati ule kwenye ule uwanda wa mifupa, wakati mifupa ile inatafutana, inakusanyika kwa pamoja, umewahi kuuliza ni nguvu gani iliyotupwa pale mpaka mifupa ikaanza kukusanyika? Nataka nikuambie kitu. Yaani mifupa huu, sikio la Abudara lilikuwa Manzese linakuja hapa. Sikio la Asha lilikuwa Kinondoni linakuja hapa. Sikio la Eliza lilikuwa Marekani linakimbia linakuja hapa. Mpaka atokee Eliza, atokee Stefano, atokee Rose, atokee Hilda, atokee Kennedy. Lakini vilikuwa vimekaa kule na kule. Na sio kwamba umekufa leo wala jana, ni mifupa mikavu. Sema mifupa mikavu. Maana yake ni kitu ambacho hakina matumaini yoyote. Ni kazi ya macho, hakina matumaini yoyote. Lakini anza kujiuliza, nataka niongee na mtu hapa, mwanamlima wa maombi, ili utakapokuwa unangojea ndani ya miezi hii miwili na utakapokuja tarehe 8 hapa, ambapo nitakuwekwa hapa kwenye kambi ya tarehe 9 na 10 kuongea na watu wote wa mikoani na kuongea na wahawa. Nataka nione unakuja na gari yako, nataka nione una ushuhuda wa nyumba, nataka nione umeolewa, nataka nione umeoa, nataka nione kanisa limeongezeka, nataka nione watoto wamepona, nataka nione umesomeshewa, nataka nione mume wako anapokea ikamasara lobokonko ya sikanda. Hey! Umewahi kujiuliza nini kilichosukuma ile mifupa itoke kule imtafute Danieli, itoke kule imtafute Suzana, itoke kule imtafute Amani, mpaka awe ni mtu alafu atokee? Umewahi kujiuliza ni nguvu gani? Nataka nikuonyeshe mbingu ilivyo. Kuna watu hawanielewi, mpigie Yesu makofi. Kuna watu hawanielewi, nataka mnielewe. Bwana amenituma kwenu, licha ya kuwa mwombaji, lakini nimetumwa kujenga nafsi zenu ili kutegemea na kukaa hapo. Sasa hivi hautegemea mume wala mke wala mjomba wala askofu wala mchungaji. Mimi naongea na nafsi yako, nataka usimame wewe ambaye utaitwa mbele za Jehova. Hata utakapokuja Jumamosi ijayo, ndani ya wiki miezi miwili unayosubiri, unachomoka. Ukiona mwenzako anakuchereka, mwache kitandani, chomoka, njoo mlimani. Ukiona anakuchelewesha shambani, mwache, achana naye, njoo mlimani. Usafiri uwepo usiwepo, njoo. Ni kazi ya macho. Jiulize, ni nguvu gani iliyoisukuma ile mifupa ikarudi pamoja? Ni nguvu gani hiyo? Haya, moja hiyo. Ya pili, mnakumbuka maiti ya nabii ilitupwa kwenye kaburi Elisha? Nini kilitokea?
Umewahi kujiuliza ni nguvu gani mtu aliyekufa kama hivi Mheshimiwa Magufuli amekufa, pale wanapomtumbukiza kumbe alikuwepo shehe wakisukuma kule. Alafu atoke kwamba ni nguvu gani iliyofanya mtu aliyekufa amfufue mwingine? Wao unatupwa alafu watu anatoka. Umewahi kujiuliza hilo? Kantaraboseka. Moja, mbili hiyo, tatu. Umewahi kujiuliza mbweha wanajua spidi hujawahi kuona? Mimi nawajua. Zamani nikiwa mtoto tulikuwa tunawinda, ukimbize nyani lakini sio mbweha. Mbweha wanakimbia, yani utauona upepo tu. Leo nataka nikwambie kitu, maana nataka hiyo ubavu nao kusumbua utoke, nataka hayo madeni yafutwe, nataka mtoto wako apone. Sasa hivi wale walioathirika wafunguliwe, wale ambao wana matumbo manene wapote, na wale ambao hawazai wafunguliwe, na wale ambao hawaponi wainuke, na wale ambao huduma zinakwama zitoke, na wale ambao mnateswa muinuke. Leo nataka muone nguvu ya Mungu inavyofanya kazi. Praise the Lord. Hey, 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 hey. Acha kujiuliza. Ay. Mbweha ana spidi kali kubwa, lakini jiulize ni nguvu gani aliyoitumia yule mtumishi wa Mungu kushika mbweha wangapi? 300. Yaani mbweha atakaa tu akusubiri hapo na spidi yote ile. Nataka niongee na mtu ambaye ameteseka miaka mingi. Leo ndio uponyaji wako huko kwenye mlima. Kwa kuongea tu hapo uponyaji wako huko hapo. Na nyinyi watoto mliokuja leo ndio Yesu anawavusha, mnaenda ng'ambo nyingine. Kwa kuongea tu. Jina la Bwana libarikiwe. Jiulize ni nguvu gani iliyofanya mbweha wakusanyike, na walikuwa wanakaa wapi mbweha wengi namna hiyo? Hivi mbweha wakijaa kama hapa ni kigongo kote hapa ni vurugu tu. Alafu ni mbweha inavyotisha, haina hata sura nzuri. Watu watahama miji. Lakini anza kujiuliza ni nguvu gani iliyokamata mambweha yakakaa pamoja, alafu jamaa akayafunganisha mikia, alafu yakaenda kuwasha mashamba ya Wafilisti. Ni nguvu gani hiyo iliyotumika? Nataka kukuonyesha ni nguvu gani. Kingine nataka kukuonyesha, nabii aliua manabii wa uongo 400 na ngapi? Nini kilichotumika manabii wapeleke kichwa na mwenzake na kiwiliwili kinarukaruka? Jana nakatwa wa kwanza 300, 100 wamekatwa. Alafu mimi nabii tena na mimi napeleka kichwa. Nina akili mbovu eh? Jiulize ni nguvu gani iliyofanya wale manabii wachinjwe kwa mara moja? Nguvu gani hiyo? Naongea na tatizo la mtu hapa, nikazie macho. Naongea na tatizo la mtu, geuza macho niangalie. Naongea na tatizo la mtu, naongea na kile kitu kikuhamisha, naongea ile huduma ambayo haiendi, naongea na yale madhaifu ambayo hayatoki, naongea na mgongo ambao haunyoki, naongea na madeni yanayokusumbua, naongea ile tumbo lililofungwa, naongea na roho ya kukataliwa ambayo ipo, naongea na mume wako anakukataa bure, naongea na yule ambaye watoto wako wanakutesa, naongea na yule ambaye huduma yako imekwama, naongea na yule ambaye vitu vinakwenda shagarabaka laka saka yanda. Bwana amenituma kwenu nitoe tangazo ya kwamba kuanzia leo ile nguvu iliyokamata mbweha ndio inashuka hapa kukamata matatizo ya watu, matatizo ya watu, shida za watu. Ile nguvu inakamata mambo ya watu, maroho ya watu. Ile nguvu iliyotembea hiyo ndio inatembea kwenye ndoa yako, inatembea kwa watoto wako, inatembea kwa ndugu zako, inatembea kwa jamaa zako, inatembea kwa watoto wako, inatembea kwenye tumbo lako, inatembea juu ya ndugu zako, inatembea juu ya rafiki zako. Ile tumbo lako inafunguliwa leo. Ile nguvu iliyokamata mbweha, haya inakamata matatizo yako, inakamata shida zako, inakamata kushindwa kwako, inakamata kushindwa kwako. Hey, pokea muujiza wako wa nguvu ya Jehova inayotenda kazi kwa upya. Mtu mmoja apige makofi makubwa kwa Mungu. Mtu mmoja apige makofi makubwa kwa Mungu. Mtu mmoja apige makofi kwa Mungu. Naona mbingu zinashuka. Mtu mmoja apige makofi makubwa kwa Mungu. Mtu mmoja apige makofi kwa Mungu. Naona mioyo katika ya watu. Haya vilivyoliwa na madumadu, Yesu anakurejeshea sasa. Mambo yaliyokwama kwa muda mrefu, watoto waliokataliwa wanarejeshwa.
Hapa ili upate msaada wa nguvu ya maombi. Upende usipende, imeandikwa kuna waliopakwa mafuta kuliko wewe. Upende usipende, kuna watu ambao wako karibu na Yesu, kina Yohana. Upende usipende, wako wanaokaa kifuani. Yaani hiyo haikanushiki. Wapelekee shida zako. Wewe ukitaka kuwa waziri mahali, kaa karibu na anayekuwa na urafiki na rais, atakuteua tu kwa maana ya dunia. Lakini kama Yesu amekuandikia, anaweza tu ukawa na urafiki na mfalme wa wafalme, akakupendekeza yeye mwenyewe ukateuliwa. Kwa kaa ukijua, lete mambo yako yatavuka. Kuna jambo Yesu ataka kulianza, nitatoa tangazo halafu nikusikie. Soma kwa haraka hapo.
Luka sura ya 18. Nitaanza Luka sura ya 18 na mstari wa kwanza na kuendelea, na unasema Mpaka wa 8.
mpaka wa 8.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu.
Huyo mjane anamwendea huyo dhalimu apatiwe haki yake, akimwendea endea. Shika pointi hiyo. Twende.
Naye kwa muda alikataa,
kwa hakumpa haraka.
Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu.
Kuna kitu kimemkamata, anaanza kugeuzwa, hamchi Mungu wala hajali watu. Nataka nikuonyeshe muombaji unavyoweza kufika hapa, hata wale waliokudhulumu, ukisema Mungu yule aliyenifanyia hapa najua ni mkatili, lakini kwa maombi haya nataka roho ya kujali iingie ili nipate haki yangu, na utapata. Twende.
Lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima.
Sikia, amechoshwa, anataka tu basi haki uchukue tu. Si hoja, nikazia macho, si hoja. Kama mimi nina shida ya simu na nakudai unipe simu yangu iliyo azima, kwamba umenipa asubuhi, umenipa mchana, umevaa suti, ukuvaa suti, havinisumbui mimi. Kinachonisumbua mimi nipate haki yangu ya simu. Kwa hiyo unajali watu, ujali watu, mimi nataka haki yangu. Uwe umeenda shule, hujaenda shule, lazima kuna vitu na vidai mbele za Mungu kama mwana wa Mungu. Nataka nikwambie jambo la kiroho na la ufunuo hapa. Kuna watu hapa mliomba, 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 mmekata tamaa, maana vitu mlivyoviomba haviendi. Leo mbingu ina neno jipya kwamba kazi mjane hakukata tamaa. Malizia.
Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao. Nawaambia atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
Sasa sikia kwa makini hapo. Geuza uyatazame kwa undani haya mambo. Ni mazito kidogo. Kadhi na mjane wamedaiana, wamedaiana, mwisho akampatia haki yake. Huyu ni wa kawaida. Kinachomfanya wewe upate majibu ya yale ya kwako kinatoka mstari wa kwanza. Rudia kwa nguvu.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Hicho ndicho Kitakupatia haki. Anza kunoti vitu vya kukupatia haki. Cha mstari wa kwanza, ukiendelea kumuomba kumuomba kumuomba, unakuja mlimani, unakuja mlimani, na yale mafuta ya kitaifa yanayogombana na miroho ya kitaifa unakutana nayo hapo, unakutana nayo hapa, ukashika. Mstari wa kwanza unakulazimisha kupata. Mstari mwingine unaokulazimisha kupata haki yako ni mstari mwingine ambao unakulazimisha kupata ni Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Omba bila kukoma. Hivyo basi, libebe hili jambo liwe la msaada kwako, kwenda kwa nguvu zote. Muombe Mungu asubuhi. Ukitaka kuelewa sapoti ya hiki ninachokisema ni cha jamaa mmoja. Jamani, nasikia raha moyoni mwangu. Ni cha jamaa mmoja alipogundua mambo yamekwenda kombo, wazee, alipogundua hali imebadilika, kichwa kinaondoka, mnamfahamu. Akaangalia, je, aombe kwenye dini yake aliyoizoea? Aombe katika dini yake kwa maaskofu na wachungaji? Akasema hapana, hapa nilipofika hapa sio pa kuomba kikawaida. Huyo mtu akafanya hivi, akafungua dirisha lake, akaomba asubuhi, akaomba mchana, akaomba jioni. Nani huyo anaitwa? Sema mwenyewe, ni nani huyo? Sema kwa nguvu, nani huyo? Akaomba asubuhi, akaomba mchana, akaomba jioni. Kwa ina maana hata kama mtu anayetaka kujibu hakutaka, zile kelele tu zinamkera. Hello. Daniel alijibiwa hakujibiwa? Wewe unaomba mara ngapi? Ndipo utamalizia hapo. Unaomba dakika 5 tena kwa siku dakika 5, na siku nyingine unalala bila kuomba, alafu unataka kupewe gari. Unaomba dakika 20, unataka upate mke mzuri kutoka kwa Bwana. Wapi na wapi Bwana? Unaomba tena kwa kubipu, hata kufunga ufungaji, unataka kujenge ghorofa wewe. Yaani dakika 20 utoe miroho iliyozuia uwanja wako, iliyosimamisha ujenzi wako, dakika 10. Maneno yenu ni mengi kuliko maombi. Mijadala yenu ni mingi kuliko kumtafuta Bwana. Hadithi ni nyingi kuliko kukaa barazani pa Bwana. Lakini huyo alimsumbua kadhi Zalimu, akaomba, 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 akampatia. Mbingu inasema, je, kama yule alimpa kwa kumsumbua sumbua? Kwa lugha nyingine, Mungu anataka tumuombe kila dakika, kila dakika, kila dakika. Hey, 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 hey. Kila dakika tumuombe ili mambo yetu yajibiwe. Tukiomba hivyo, tuna mfano wa Danieli. Aliomba asubuhi, aliomba mchana, aliomba jioni. Lakini jiulize, huenda hata leo umekuja kwenye mlima maombi, lakini hata kuomba hujamaliza hata dakika 30. Wakati kipimo cha muombaji ngaa saa moja. Ni siri yako. Wewe usisimamishi watu, ni siri yako. Hata saa moja, hata dakika 30 hujamaliza. Umetupa huko gauni lako, umetupa huko suruali yako, umetupa huko suti yako, ukanyanyuka, umevaa suti kama ya Nabii Mwasumbi, lakini hujaomba hata dakika 10. Alafu nataka Mungu akupe mtaji wa milioni 20. Ni nguvu gani itakayosukuma upate milioni 20 na mtaji na watoto wafanikiwe? Na Biblia inasema kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani. Sasa kama nguvu ya maombi haipo, unategemea upate kuoa na kuolewa kwa maombi ya dakika 20? Unategemea maadui zako wafunge vinywa? Unategemea ukomboe taifa kwa maombi ya dakika 5? Mbingu inasema leo, kwa kuwa umekuja hapa, basi kama nguvu zako ni chache, ili usizimie, jiunganishe na madhabahu ya taifa, ili angalau uwe unainuliwa, unainuliwa, ili ile haki yako iweze kutendeka. Na Yesu yuko tayari kukupa haki yako, ndio maana uko hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nimpate mmoja ambaye ananielewa naongea nini. Tikisa mkono wako juu. Wewe ambao unaelewa kitu, tikisa mkono wako juu. Tumalize na Ezra 8. Soma. Soma Ezra 8. Ezra 8 ndio uelewe kwa nini nimekuambia uje na watoto wako.
Hapo ndio kama mtoto alilala na ni mtu mzima na uelewa, mwambie awe anasikia kama anasikia. Malaika tu ndio kama amelala, wache. Kama umekuja na mtoto wako, mwambie asisinzie ili asikilize kwa makini sana. Na unapoondoka hapa, nimekupa miezi miwili, uhakikishe unamdai Mungu anafanya kitu cha ajabu sana. Soma kwa haraka Ezra 8 mstari wa 21.
Ezra 21 nao nasema, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote.
Hebu rudia tena, nataka uone vile ambavyo, kwa nini leo tumekuja na watoto wetu na kwa nini tutaendelea kuja na watoto wetu. Tupate majibu kwa Ezra. Ninyi mnaonisikia na mnaoona kwenye chombo, fuatilia haya mambo, yatakusaidia. Twende.
Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto wa Ahava, ili tupate kunyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote.
Sasa hapo amesema kwa mali yetu yote. Hiyo mimi nimeandika A, sisi wenyewe, B, watoto wetu, C, mali zetu, D, jiweke. Mimi hapa nimeweka tunautafuta uso wa Bwana ili nabii wa Bwana awe salama, lakini pia tunatafuta uso wa Bwana ili wewe uwe salama. Jiweke jina lako hapo. Mimi nimeweka la kwangu na wewe weka la kwako, kwa sababu hatutafuti tu juu ya wengine na watoto, lakini jiweke na wewe jina lako. Hapa nimeweka D la kwangu, lakini pia I nimeweka wanaotenda haki. Tunatafuta uso wa Mungu wawe salama, wanaotenda haki ambao adui hapendi kuwaona wanakuwepo. Kwa hiyo tunautafuta uso wa Bwana kwa ajili ya watoto wetu, mali zetu na sisi wenyewe, ili tuwe salama. Usalama wetu ni usalama wa watoto wetu, ni usalama wa viongozi wetu wa dini, ni usalama wa viongozi wetu wa serikali. Kwa hiyo tunapoutafuta uso wa Mungu, tunatafuta kitu kikubwa kwa Mungu aliye hai. Geuza macho yako. Geuza macho yako. Hivi ninavyoongea, watoto wote ambao mko hapa, kwa neno hili la kinabii ninatangaza yale mapepo na majinamizi yaliyokuwa yanawakamata kwa sauti ya kinabii yanayaachilia kuanzia sasa. Mtakwenda kulala usingizi mzuri katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Tangu sasa mamlaka ya mbingu ikashuke kwenu, kwa kuwa imeandikwa, tutafunga na kuomba kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya mali zetu na kwa ajili yetu sisi wenyewe. Kwa sauti hii tunatangaza yale yanayoinamisha watoto kuanzia leo hawatainamishwa tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Na wajukuu zako nenda ukawaguse, waambie utalala usingizi mzuri katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hii mwenzetu alitumia amri. Alitumia amri akawaamuru, akijua kuna neema ambayo inatokana na wanaoomba. Ndugu, sifanye mchezo na anayeomba. Anaweza kugeuza mambo yakawa tofauti. Na muombaji akikuombea vibaya, hakuna mchawi mbaya kama muombaji. Unadondoka. Sasa wapendwa wangu, ngoja niwaambie kitu. Uone faida ya kuomba. Nilikwambia pale mwanzo nimepata message nyingi. Wangapi mnakumbuka?
Wala sijasahau, nataka nimalize na hilo. Nimepata meseji za WhatsApp nyingi, lakini nataka nikuambie jambo hili kama ni jepesi, na wewe unayesikia kwenye chombo na mlioko hapa msikie. Nasema wengi hapa nikiuliza wameumia sana sana juu ya kufa kwa Magufuli. Kweli sio kweli? Wangapi wameumia sana? Nyosha mkono. Nyinyi mlioumia mmelia sana, nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu. Mlioumia mmelia sana. Mmelia sana sana sana. Poleni sana, mmelia sana mpaka machozi yakawatoka. Wengine macho mekundu, wengine wakafa, na wengine mpaka leo matumbo yanakata. Nikazie macho. Kabla sijamaliza kuongea hiki kitu, nataka niulize swali. Ni nani yuko tayari kuona mambo makubwa ndani ya miezi miwili inayofuata? Aliye tayari, ambaye ananipa kazi niendelee kumwombea. Unayetaka kuona mabadiliko makubwa ndani ya miezi miwili ijayo? Swali la kwanza. Swali la pili, nani anasema Mungu nisaidie ndani ya miezi miwili hii nisikose kuja hapa, hata kama na sababu, nitie nguvu ili na mimi nije nifanye kitu katika mlima. Mtu ambaye unatamani kuomba mlima huu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nisikie nikwambie, niwape pole mliolia kwa rafiki yetu ambaye mimi namfahamu, ndio nafika kwenye sehemu muhimu. Na nataka hii naongea hapa dunia isikie, na sitaongea kwenye chombo kimoja, nitakwenda na kingine, na nitawafuata na viongozi wa serikali na nitaviongoza viongozi wa dini. Unaweza ukashangaa, ndio maana manabii wa kweli walipendwa, saa zingine wakachukiwa. Sikia. Na hata kama wewe ulikuwa unasikia ndugu yako alikuwa yuko mbali, leo nataka nisikie ninyi wote mliolia, nimewapa pole, lakini pole nusu. Pole nusu, kwa sababu huyu anayeongea Nabii Dr. Masumbi ambaye yeye amepewa mzigo wa nchi, ndiye niliyesikia kutoka kwa Mungu kwamba Rais Mheshimiwa John Pombe Magufuli aliletwa na Mungu aongoze. Nataka sasa usilale, nikazie macho hii, upeleke hii message. Mimi ndiye niliyepokea kwa Mungu kwamba huyu ni mtoto wa watu. Mimi ndiye ambaye niliwaambia watu tuzunguke nchi nzima tutoboe makaratasi tukampata rais. Na asilimia kubwa ya mambo aliyokuwa anayasema kutetea nchi niliyazungumza kabla enzi ya Tanzania itubu, kwamba nchi hii sio maskini, ni tajiri. Niliongea sana, nikalia madhabahuni, nikawaambia watu, ila nikawaambia kama hamtaomba mtapata kitu kibovu. Leo hivi naongea na ninyi, Mungu anapotaka kuanzia jambo jipya mjifunze. Asilimia kubwa wamelia juu ya mheshimiwa aliyefariki, lakini wana unafiki mwingi. Kazia macho, wana unafiki mwingi. Naomba usiwe wewe, na kama ulikuwa wewe ubadilike. Ukitaka kujua kwamba na wewe umo au ni wewe na yule yumo, nataka kukwambia wakati tetesi zinakuja, Mungu alipokuwa nikamwambia Mungu, mbona hii habari? Mbona hii habari? Neno la kwanza nilipokea kwa Mungu nisikie, nikaambiwa mambo yanayotaka kumpata Watanzania waliahidi kumwombea, hawamwombei, hana ulinzi wa kutosha, na yatampata mambo makubwa. Sikia, uendelee na dini yako, uendelee na ukabila, alafu uwe na unafiki kwamba unahuzunika mtu amekufa. Ni sawa na mtu ana shida na 100,000, anaumwa, anataka aende hospitali, anakuomba msaidie, umemnyima, amekufa, unampa milioni 1 abebe jeneza. Niliwaambia mimi nitafufuka. Kampe shangazi yako, kampe mjomba wako, afe huyo ndio mnunulie ile jeneza. Kampe mtoto wa mama mkubwa yule, mpe huyo hiyo milioni yako, mpelekee. Ni unafiki mkubwa. Amekuomba hata 50 akapime afya yake ina mgogoro, na wewe una hela unashindwa kutoa. Leo hiyo ameondoka, unajifanya jamani, mimi Chakula cha milioni 1, ondoka na milioni 1 yako. Taifa lisikie na watu wasikie, mimi Bwana nimetolewa sadaka, na mimi nawaambia, wakati nilipokuwa nikilia nikaambiwa mtu huyu alikataa kwenda kwa Mungu, kanisa litakuwa limkumbatie, lakini kanisa lilimpiga vita peupe, na ushahidi ninao. Na walikuwa hawaombi, ushahidi ninao. Na hii mababa askofu sijui manabii anasema, oh, tumepoteza mtu muhimu, tumepoteza mtu muhimu. Hauna tofauti na ambaye haukutoa laki moja wakati anatibiwa. Yeye hakuhitaji hela yako, alihitaji maombi yako, na alisema kwenye microphone, niombeeni, hamkuomba. Mtego uliompata, kama waombaji wangeomba, oya seketiramba yara masekete, mbingu ingetegua mtego, usingeweza kumnasa, angeteguliwa tu. Maana pia vita ya kiroho kuna kuteguliwa mitego. Kama mnaelewa, mpige Yesu makofi. Mtego haukunasa kitu, lakini mtego huu umenasa kitu. Mtego haukunasa kitu, ila mtego huu umenasa kitu. Nisikilize kwa makini. Mtu yeyote aliye na mzigo na nchi, kuiombea, kuombea kanisa, hata kama vingine hukujiombea, nilivyo experience kwa uzoefu wangu, huwa Mungu anakujibu hata kama hujaviombea vitu vya kwako. Kama utakuwa na mzigo wa kuombea taifa na watumishi wa Mungu, Mungu huwa analeta majibu mwenyewe. Sasa hivi ninavyokuambia, watu wanaongea kwenye TV, wanaongea kwa majonzi, lakini kuna askofu mmoja akaniambia, nimesikitika sana kuondoka kwa rais. Nikamwambia acha unafiki, tunaelewana. Akaniambia nabii, kwa nini unaambia acha unafiki? Anasema acha unafiki na wewe usikilize kitu kilichokupata. Hiki kilichomuuliza yule ndio kilichowapata hata mlioko hapa. Sikia, nikamuuliza wewe una uchungu juu ya rais, niambie askofu, kwenye ratiba yako niwashe gari sasa hivi nije kanisani kwako, nitakuta ratiba ya kumwombea rais kila siku. Nikakuta anaanza kuwa mpole. Je, makanisa ulionayo uliwahi kuambia waombee rais, waombee waziri, waombee nini? Hakuna. Sasa unalia nini? Si ufurahi sasa? Tena nikamweka sawa, kwa sababu niwahi kumwambia aje mlimani. Nikamwambia wewe umekataa kuomba. Sasa kwa taarifa, Mungu ametuamuru tuombee wafalme na watawala, lakini wakishashika nyadhifa watu hawaombi, watu hawatafuti, watu wanakula vitu vyao, watu wana mipango yao. Hata wewe mwenyewe utaweza ukashangaa, hata kwenye ratiba yako hujawahi kumwombea pekee mpaka uje ile masaa mawili hapa, na wenyewe msahau. Alafu leo nasema tulikupenda, tulikupenda, tulikupenda. Ulifanya nini kabla hajafa? Ulitenda nini kabla hajaondoka? Na kelele niliyowaambia, nikaambia jamani, huyu mheshimiwa hana waombaji, hana waombaji, maadui wengi. Yeyote anayehubiri haki, maadui wengi. Mwanzilishi wetu ni Yesu, amehubiri kweli mpaka kwenye masinagogi na wataka kumuua. Atakuwa huyu wa dunia. Wangapi mnanielewa? Kwa lugha nyingine, kuondoka kwa mtu huyo, achana na sababu nyingi za siasa, za propaganda, za namna ambayo inaweza kawepo. Mimi ndio nasema kama nabii wa Tanzania kwamba kanisa haliwezi kukwepa na lazima litubu. Halikuwa na ratiba nzuri ya kuomba, walikuwa wanaomba kwa desturi tu. Kama hukulindwa na Mungu, ulindwa na mizimu. Kama hukulindwa na mizimu, ulindwa na Mungu. Wanaomjua Mungu hawaombi. Ndio maana Mungu anapotaka kuanzisha neno la uamsho la watu kuja kuomba ili uombe kwa nguvu, anataka makosa yasirudiwe. Tikisa mkono wako juu kama tuko pamoja. Mbaya zaidi, sema mbaya zaidi. Mbaya zaidi. Mbaya zaidi, kile ambacho nimekiona sasa, Ndio maana Mungu anataka kuanzia sasa tuanze kutoka, tunakwenda mashariki, tunakwenda magharibi, tunakwenda kaskazini, kwenda kuwaelimisha watu namna ya kuomba. Hapa nafikisha ujumbe. Kuanzia wiki ijayo ndio nitaanza kuelimisha namna ya waombaji, tunaombaje na tunafanyaje. Hapa mimi nafikisha message. Sasa nataka kuambia kuanzia sasa nilichokiona Watanzania wenzangu, mwenzenu nimelia, nimenyamaza, nimelia, nimenyamaza, nimelia, nimenyamaza. Na mimi nimetoka, nimekuja kuwaambia hapa. Naomba mnipe halafu nisiwachoshe, niweke nukta. Ngoja niwaambie, nimelia wazee, nimenyamaza, nimelia, nimenyamaza. Na maneno ya nabii ni yale aliyoyasema, na mimi na uhakika na ninachokisema. Nataka niwaeleze hivi. Biblia imesema uombe bila kukoma. Lazima mje hapa. Hivi ninavyosimama kwenye madhabahu haya kwa muda ambao nimelala hapa kwenye mkeka, nataka niwaambie kitu cha ajabu sana. Makanisa limezembea, viongozi wamezembea, waombaji pia wamezembea. Mungu akaniambia waamshe watu hawa waje kunitafuta mimi, yumkini nitaonesha rehema kwao. Nikaambiwa hiyo nguvu iliyomaliza huu, kama watu hawataomba, maafa yatakayojitokeza ni mabaya sana. Kama watu hamutaomba na kumtafuta Bwana, na sasa Bwana anataka kuchuja, anapofichua jambo analiweka wazi. Kwa Mungu anataka muombe na mumtafute Mungu na muweke ratiba inayofaa na muje kumtafuta. Kama hamkuomba, mambo yatakayolipata taifa, hamtakuwa na mahali pa kukimbilia. Simameni. Mmeacha manabii walioko peke yao, mmeacha watumishi wa Mungu peke yao, mmeacha watumishi wa Mungu peke yao. Hamutaandaliwa. Sauti ya kinabii imepita. Hamutaandaliwa, hamutaandaliwa. Anza kumtafuta Mungu mwenyewe. Nimeambiwa hamutaandaliwa, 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 hamutaandaliwa. Wewe baki na dini yako na udhehebu wako, baki na ukabila, baki uko uliko, lakini nasema hamtaandaliwa. Mtakuta wale mliowategemea hawapo, mtakuta wale mliowafikiria hawapo, mtakuta wale ambao mliwategemea hawapo, mtakuta watu ambao walikuwa mnawategemea hawapo. Hamtaandaliwa wamama, hamtaandaliwa wazee, hamtaandaliwa watoto. Rama shakayana. Wakati huo naendelea, wale watoto wote naomba waje wakae kwenye mkeka hapa. Wakati naendelea, watoto wote nileteni hapa kwenye mkeka. Rama shakayana. Wakati unaendelea, hamtaandaliwa. Watoto wote waje hapa. Rama shakayana. Watoto wote waje kwenye mikeka hapa. Oh, hamtaandaliwa. Sauti hii imekuja kwenu, ni sauti ya kinabii. Hamtaandaliwa, hamtaandaliwa, nimesema. Hamtaandaliwa, nimesema. Hamtaandaliwa, nimesema. Hamtaandaliwa, nimesema. Hamtaandaliwa, nimesema. Hamtaandaliwa, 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 hamtaandaliwa. Hamutaandaliwa, hamutaandaliwa. Mtashangaa mambo yatakayotokea, maana mmezoea kuacha kuombea manabii, hamuombee mitume, hamuombee watumishi wa kweli, hamuombee watu ambao wanalia kwa ajili yenu. Mwende mbele Bwana, ninaambiwa waambia hamtaandaliwa. Mnasema kwamba oh, rimasakayana ramashakatayana rokokosekeyana rambo ya masakayana rokokoseketiana rembo ya masakayana. Nikazie macho, nikazie macho. Roko sekeyana rana ya mane ya masaka. Weza wako kwa nguvu zako, pepo, pepo, toka, toka kwa jina la Yesu. Nguvu ya uharibifu, mapepo, roho za giza, ninakuamuru kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, nguvu za giza, toka, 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 toka. Kora masakayana, ramashakayana, reko sakayana, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza, roho za uharibifu, toka, toka, achia mwili wa mtoto huyu. Haya, funguka, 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 funguka. Mamlaka haya, mapepo kutoka kuzimu. Haya, vunja, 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 usimuondoe. Vunja hapa hapa, vunja, vunja. Kaya basakayana, roko sakayana, yeka sakayana. Vunja, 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 vunja. Endelea kuombea hapa hapa, muombe hapa hapa. Vunja, fungua. Ataongea na atasema. Vunja, vunja, vunja.
Jina la Yesu Kristo, tunawaleta watoto hao mbele ya madhabahu yako, e Mungu. Wewe ni Mungu. Vilivyokuwa vya kufunga tunaviangusha, tunakata kila kifungo kwa mamlaka ya jina Yesu. Tunatangaza kuwekwa huru, tunatangaza kuwekwa huru, tunatangaza kuwekwa huru katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Ninakufungua dhidi ya nguvu za giza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nguvu za giza toka kwenye ukoo, vifungo vya ukoo kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kufungua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila nguvu na vifungo vya uharibifu ndani ya watoto kwa jina la Yesu tunakata vifungo, tunafungua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pepo wachafu, pepo wachafu, pepo wachafu, toka juu yao, toka juu yao, toka juu yao, toka juu yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za ukoo kwa jina la Yesu tunatangaza kwa kufungua nazo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunatangaza uhuru, tunatangaza ukombozi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye. Watoto hawa kwa mamlaka ya jina la Yesu tunafungua vifungo. Pepo wachafu, pepo wachafu, achia ndani yao kwa jina la Yesu. Toka, toka, huna nafasi katika jina la Yesu. Kila kifungo kikuachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natangaza kuwekwa huru dhidi ya nguvu zote za adui juu ya watoto wadogo. Pepo chafu, roho za uenezi hazina fungu juu yao kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye. Asante Yesu kwa uaminifu wako. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu. Ndiyo Bwana, asante kwa uponyaji, asante kwa afya njema, asante Bwana Mungu, tunakuinulia sifa na utukufu kwa ukombozi, kwa damu ya ukombozi, damu ya ukombozi, damu ya ukombozi. Tunatangaza ukombozi kwa watoto wote, wadogo kwa wakubwa. Tunatangaza ukombozi dhidi yao roho za uenezi, dhidi yao hazina nafasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni Mungu wa rehema, tunainama kwako Bwana, tunakuja mbele za madhabahu yako. Asante Mungu wetu, asante Bwana Yesu, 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 asante Bwana Yesu. Wakati watoto wanaendelea kuombewa na wewe ukiendelea kulia mbele za Mungu kwa ujumbe huu, haitoshi kulia mahali hapa tu, mtu wa Mungu. Mungu anataka tukaendelee na maombi haya. Hebu sema mwenyewe kwa kinywa chako, umemaanisha moyoni mwako, ama tu wakati mwingine tukisikia ujumbe tunapomoka hapo hapo, lakini tunarudia yale yale. Mungu akaturehemu. Tumefanya dhambi kuu kanisa, tumefanya uovu mkuu. Mungu anaweza kutusamehe ikiwa tutabadilika, lakini kama tutageuka tukaendelea na yale yale ya kusema ndio lakini hatutendi. Tumesikia, Mungu aturehemu. Tumesikia kauli nzito kwamba Mungu hatatuandaa tena. Kama tuko tayari leo, ndio Mungu ametuandaa, ametuandaa leo. Anasema leo tungejua yapasayo amani. Kwa taifa ambalo Mungu alilipa amani, lakini sisi wale taifa hatukujua, hatukujua yapasayo, hatukujua yapasayo, hatukujua yapasayo Mungu. Tunainama Mungu, umetupa nabii kwenye taifa la Tanzania atuhusie mambo yajayo, atupe atupasayo kutenda, lakini hatukutenda. Mungu huyu hatuna haki mbele zako, tuna hatia. Leo umetukusanya mahali hapa, utuambie mambo yanayokuja mbele yetu. Oh, umetupa Bwana majeshi nafasi moja, nafasi moja tu imebaki, kama tutalia na kuomboleza, yamkini tulijua tunakuja tupokee miujiza. Kumbe Mungu amekuja kutuambia miujiza yetu, kama amani itatoweka haitatusaidia. Tunahitaji kujua lile ambalo Mungu anataka tupe litakaloliponya taifa ambalo Mungu alilipa amani, lakini tuliopewa taifa, oh, tukujua yapasa amani, tumezembea katika amani tulionayo, tumejisahau, tumekula na kunywa wakati.
Tuhurumie Bwana, tunakuinamia Mungu, tunakuinamia kila mmoja, kila mmoja tunainama mbele zako kadiri alivyosikia, kadiri alivyopokea. Mungu, natusubiri, tunachukua uamuzi gani? Tunachukua hatua gani? Mungu, tunasema tumesikia, tumesikia sauti yako. E Mungu, unatisha,